Mtazamaji wa Kishamba TV, mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive interview, na hapa kulia kwangu niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Dominick Salamba, na hii sauti bwana unaisikia au unaiona kupitia ofisi za Salamba TV. Tuko hapa kwa ajili tu ya kuweza kuchukua mawili matatu yale yaliyojiri weekend iliyopita na yale ambayo yatakayojiri kwenye viunga tofauti tofauti vya kimichezo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, tuko vizuri?
Tunamshukuru Mungu, sisi za kwako. Mambo yanaendaje?
Bwana, tumepotezana sana siku mbili tatu hizi hapa hizi tumepotezana.
Huwaga nakuwa nakuona tu maeneo mbalimbali, nakuwa nakuona. Kwa hiyo nikikuona najua kijana wangu yupo kwenye majukumu ya kawaida.
Bwana, hongera sana. Naona nilivyokuja na nilivyoikuta ofisi vitu viwili tofauti bwana.
Tunamshukuru Mungu, asante, tunaendelea kupambana, at least kidogo tufanane fanane na nyinyi. Kidogo tukaribie tuwe kama nyinyi kidogo.
Kama sisi tena.
Kidogo tufikie katika hizo level, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba watu tunawapatia habari ambazo zitakuwa katika mazingira mazuri, tunawalaji, wanatufuatilia, wanatuheshimu, kwa ni haki yao pia kuweza kuwapatia vitu ambavyo vitakuwa vinaendana na kile ambacho wanasupport kwa upande wetu.
Okay.
Ndio.
Bwana, tukianza sasa, wiki iliyopita tumeshuhudia Simba na Yanga zikitolewa kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa, lakini stori kubwa zilizuka kwenye utata wa goli la Aziz Ki kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba stori kubwa iliibuka kuhusiana na mahojiano ya Simba Sports aliyofanya mkuu wa kitengo cha habari Ahmed Ally na Fiston Kalala Mayele. Lakini hiyo yote hizo zote zimepita, lakini limeibuka swala jipya la Yanga kuandika barua kuiandikia CAF. Kwa upande wako nadhani barua umeshaipata na umeshaisoma. Kwa uelewa wako wewe, hapa tunazungumzia sasa Salamba, kwa uelewa wako wewe, kwa jinsi ulivyoisoma ile barua ambayo inazagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Yanga imeandikia CAF kuhusiana na shutuma, sio wengine wakitafsiri hivyo shutuma, wengine wakitafsiri vingine. Kwa wewe umeielewaje? Tuanzie kwanza kwenye uelewa hapo.
Kwanza nafikiri tunaizungumzia barua ambayo sio official and confirmed, kwa sababu ile barua ambayo imetoka haijasainiwa. Kwa hiyo tunaamini pengine inaweza ikawa ndiyo hiyo au kuna barua nyingine, lakini kwa sababu barua ina nembo za klabu na hakuna eneo ambalo pengine klabu imeweza kuthibitisha au kukataa kwamba ni yenyewe au sio yenyewe, basi tunapata at least nguvu ya kuweza kuijadili. Kama mimi nimeweza kuiangalia, nafikiri ni barua sahihi, kwa sababu walichokifanya wao wamejaribu kuhusianisha mazingira ya mchezo wao wa robo finali ambao ulikuwa ni wa mkondo wa pili dhidi ya Mamelodi, kwa tukio ambalo lilikuwa limetokea katika dakika ya 57, na wameweza kumention tukio ambalo lilikuwa ni la goli ambalo wanafikiria wao lilikuwa ni haki yao kuweza kupewa, lakini katika mazingira ambayo ya kutatanisha mwamuzi akawa amelikataa kwa kusema kwamba alikuwa amepata maelekezo kutoka kwa watu wa VAR, kwa maana video assistant referee, ambao wakawa wameweza kumpa maelekezo hayo. Kwa hiyo Yanga walianzia pale na kujaribu kuhoji vitu vingi kuhusiana na tukio na kudhani pengine pakawa pana mazingira ya kimakosa ya makusudi au kuna upangaji wa matokeo ambao wanafikiria wao haukuwa sawa, na kutaka shirikisho la soka kuweza kuona namna bora ya kuweza kuchunguza na kuweza kutoa haki, wakiamini kwamba haki inatakiwa upande wao kutokana na mazingira ya tukio husika. Kwa hiyo ni barua ambayo ilikuwa imejilenga hasa katika kutaka kuonyesha mazingira ya kudai haki kutokana na goli ambalo lilifungwa na Aziz Ki, lakini katika mazingira ambayo ya kushangaza mwamuzi na jopo lake lote wakaamua kulikataa goli na kuweza kuendeleza mchezo.
Kuna baadhi ya wachambuzi wakidai kwamba barua imejaa shutuma, kitu ambacho kitakuja kuwagharimu Yanga endapo CAF wakitaka uthibitisho ama Mamelodi wakiona kwamba wameshachafuliwa, sasa tunawapeleka nyinyi CAF mtuletee uthibitisho kwamba barua imejawa na shutuma, sio maombi ya kureview mchezo.
Yaani ile ni rufaa au ni malalamiko. Unapolalamika maana yake kuna mazingira ambayo umeona hayakuwa sawa. Hayo mazingira ambayo hayakuwa sawa hayawezi kumpendeza yule ambaye unamlalamikia. Yaani huwezi ukawa unamlalamikia mtu alafu unampongeza ukasema itakuwa sio malalamiko. Lakini kitu kingine, unapoandika barua maana yake unakuwa umejiridhisha kwenye vile ambavyo unaviandika, na si lazima na sio busara kuweza kuzungumza kila kitu. Ukiona wameandika maana yake wana evidence. Ndio ukiangalia katika ile barua Wameomba ikiwezekana waweze kuitwa, sawa, ili wakazungumza, yani lisishie tu kwa kamati hapa itakuwa imekaa kuliamua, ikiwezekana waweze kuitwa, kwa manake wana vielelezo ambavyo wao wanavyo. Sasa kuanza kuzungumza kwamba wameshutumu wakati hata faili, wakati kesi yenyewe haijasomwa, wakati majibu hayajatoka, inakuwa ni kuwakosea na kuwataka kuwalazimisha kushindwa kutumia haki yao ya msingi, kwa sababu hiyo ni haki ya msingi. Mimi leo nikisema kwamba ninakushtaki wewe umeniibia, sawa, wewe ni mwizi, maana yake kitu pekee ambacho kinaweza kwenda kuthibitisha kwamba wewe sio mwizi ni mahakama ambayo nimepeleka malalamiko yangu, na baada sasa ya kutoa labda hukumu kwamba wewe sio mwizi, kwa hiyo wewe ndio utakuwa na mamlaka ya kuweza aidha ni kusafishe au kutaka upate fidia. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tunakuwa tunasubiria mchakato, inakuwa si haki sana kuanza kusema kwamba wametoa shutuma, lakini pia wana evidence ambazo wao watakuwa nazo, na ndio ukiangalia mule wamejaribu kufanya clarification. Kuna mambo mengi ya msingi. Kwa mfano, unazungumzia tukio la mwamuzi kupuliza filimbi. Mwamuzi anapopuliza filimbi, manake kuna maamuzi anataka kuyaamua. Ndio maana na VAR haitoi maamuzi ikiwa kama mwamuzi hajaamua. Inatoa maamuzi au inamuita mwamuzi kuweza kutaka kumconsult baada ya kuwa yeye ametoa maamuzi. Kwa hiyo wanamuita aidha kumwambia kwamba maamuzi uliyotoa tunaona kama pengine alikuwa na walakini, hebu jaribu kwenda kuangalia au sio sahihi. Kwa hiyo baada ya kupiga ule mpira kugonga na kuweza kurudi, mwamuzi alipiga filimbi. Alipiga filimbi ya nini sasa? Je, ulikuwa mpira ni offside? Je, mpira ulikuwa umetoka? Na baada ya kuja kukaa na kuzungumza watu wa VAR, baadaye anakuja kuendeleza mchezo kwa drop ball. Unaona sasa, yani ambapo alikuwa amejichanganya, kwa maana kwamba kwa ile filimbi ambayo alikuwa amepiga ni ya nini sasa? Kwa hiyo yeye ndo aliyeomba VAR au VAR ndo walimwambia yeye? Na VAR hawana uwezo wa kumwambia yeye kabla yeye hajafanya nini? Hajaamua. Pengine kama angepiga filimbi afu baadaye angesema mpira pengine ulikuwa ni kona, ingekuwa ina sense kwamba nilipiga filimbi kwa sababu baada ya mpira kupiga kwenye mwamba wa chini nikiamini sio goli, kipa alikwenda kudakia wapi? Nje. Kwa hiyo ilikuwa ni kona. Kwa hiyo anapiga filimbi ikapigwe kona, au anapiga filimbi palikuwa pana follow, au anapiga filimbi ilikuwa ni offside. Sasa yeye alipiga filimbi ya nini? Lakini baadaye kuna baadhi ya maelezo au kulikuwa kuna conversation ambazo zinaendelea baina yake yeye na watu wengine, akizungumza kwamba yeye hakuwa maamuzi yake, ni watu wa VAR ndio ambao walimwambia kwamba alikuwa goli, ndio maana hakuona haja ya yeye kwenda kufanya nini, kwenda kujiridhisha. Kwa hiyo je, VAR walimwambia kabla yeye kuamua au ilikuwa ni baada ya yeye kuamua? Kwa hiyo kuna sintofahamu nyingi ambazo zimejitokeza katika lile swala. Sasa ukiona katika mazingira yale, kwa upande wa Yanga wana haki ya kuweza kukata rufaa na wana haki kutumia lugha zote isipokuwa tu lugha za kashfa na kuudhi. Wanachokizungumza wameandika scenario za kwenye mchezo. Kwa hiyo kama unahisi kupanga matokeo, mambo ambayo yanatokea kwenye mpira tushashuhudia mara nyingi yakitokea, lakini pia si mara ya kwanza malalamiko kuweza kutokea. Hata 2016 ilitokea malalamiko katika mechi za kufuzu kwenye kombe la World Cup, mechi kati ya Senegal na South Africa. Ilichezwa mechi ya kwanza, South Africa walishinda magoli 2-1. Goli la kwanza lilikuwa ni goli la penalty. Senegal walikata rufaa wakilalamikia, na baadaye kweli pitio ikaonekana ni sahihi, mechi kaenda kurudiwa katika uwanja ambao ni neutral na wakashinda magoli 2-0, wakafuzu kwenye World Cup. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaweza kutokea na waga yanatokea kutokana na wakati husika. Kwa binafsi nafikiri kwa saizi tukianza kuijaji barua kwa maana ilikuwa imekosa usahihi au itakiwa uandike hivi, manake hivyo wewe utakuwa unajaji kwa mtazamo wako wewe, lakini wao wameandika wakiamini kwamba wanachokiandika kipo sahihi na wana wanasheria nguli ambao wako nao watakuwa wamewashauri. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuna uwanja mpana wa kuweza kuidiscuss baada ya majibu kutoka. Kile ambacho kitakwenda kujibiwa ndio kitatupa rupu ya kuweza kudiscuss. Kwa sasa tuache mpaka mwisho wa mchakato.
Kuna mtu au shabiki wa Yanga anajiuliza sasa hivi michezo ya nusu fainali imeshachezwa na matokeo ya jumla yameshapatikana, nani anaenda kucheza fainali?
Nusu finali.
Nusu fainali, yani nusu fainali imeshachezwa, tunachukulia hivyo.
Mfano yeah.
Nusu fainali imeshachezwa, tumeshapata nani anaenda kucheza fainali, nani anaenda kucheza fainali. Ikatokea sasa CAF wametoa majibu wakati tunasubiri michezo ya fainali sasa kwamba Yanga walistahili ule mchezo kushinda ama mchezo unastahili kufanyaje kurudiwa. Nini ambacho kitakachoenda kujiri wakati huo tayari matokeo ya jumla ya nusu fainali yashapatikana?
Na nafikiri hiyo ni scenario tata ngumu. Nafikiri kuna kipindi ishawahi kutokea kwa nyuma, baadhi ya timu wanakuja kufanya uchunguzi. Kuna kipindi kwa mfano kama sasa tunavyozungumza tu kama nani, labda Everton alikatwa point 10. Kuna matukio yalikuwa yametokea kwa muda mrefu. Juventus ilifanyika uchunguzi wakaja wakashushwa daraja.
Na kuweza kuondolewa yale mataji yale yote ambayo walikuwa wamechukua kipindi kile. Kwa hiyo kuna inategemea na scenario, lakini siamini kwamba CAF wanaweza wakaliacha hili mpaka hatua ya nusu fainali, jambo la kwanza. Kwa hiyo nafikiri kwamba kabla ya hatua nusu fainali watakuwa wamekaa na kutoa maamuzi. Lakini ikitokea kwa mfano ikatokea ikaonekana Yanga alikuwa ana haki na tayari michezo ya nusu fainali imeshachezwa na imepatikana timu ya kwenda fainali na mojawapo timu hiyo ikawa ni Mamelodi, maana hiyo ni scenario ambayo ni ngumu, hatuwezi kuizungumzia kwa sasa, kwa sababu kuna wakati wanatengeneza kanuni kulingana na wakati husika. Utakumbuka kipindi kile cha corona iliwalazimu watunge kanuni za ghafla ambazo zikuwepo za kuweza kuongeza nini idadi ya wachezaji, na ndio maana kuna sheria alafu kuna kanuni. Kwa nafikiri kwa tukio hilo pengine itakuwa ni tukio jipya ambao sasa watakwenda kutengeneza utaratibu mwingine ambao utakwenda kutumika baadaye, na wakati mwingine hizi kesi ndio zinakwenda kurekebisha mambo. Unajua wakati mwingine leo watu wanaweza wakaizungumzia Yanga kwa pengine amekata rufaa ili tu mechi irudiwe au tu apewe ushindi, lakini wakati mwingine unaweza kukata rufaa ambayo ikapelekea kwenda kuibua mijadala mingi ambayo ikaenda kuleta suluhu ya mambo mengi ambayo yalikuwa hayapo. Mfano, muda huu tunagundua kwamba kumbe kuna haja ya kuwa na goal line technology. Unaona, na VAR haihusiki na goal line. Ni vitu tofauti. Lakini sisi tulikuwa tunachanganya VAR na goal line technology. Kwa hiyo mpaka tugundua kwamba CAF wana madhaifu kwenye hilo eneo na wao watakuwa wameona. Kwa hiyo maana tayari kwa barua hii inaweza kwenda kutoa pesa kwa CAF, sasa wakaanza kutumia goal line nini technology. Maana kama isingetokea scenario, pengine wangeamini kwamba haina ulazima kutokana na mazingira tulionayo. Lakini pia inaweza kwenda kutoa faida nyingi za namna ya uamuzi kuendesha hii michuano kutokana na malalamiko. Lakini pia hao Yanga kama wasingelalamika, maana yake CAF wakati mwingine wangekuwa hawana pressure ya kuweza kuyafanyia kazi, wangechukulia kama ni opinion za kawaida ambazo hazina reference. Lakini kwa kupeka wao malalamiko, maana yake tayari wanawafanya CAF waweze kukaa na kuanza kutafakari vitu vingi ambavyo pengine vilikuwa haviko sawa. Kwa hiyo nafikiri ni hatua, si kwamba wao wamekata rufaa lazima tu mchezo urudiwe au wapewe ushindi, lakini kuonyesha kwamba kuna maeneo hayapo sawa na unaweza kwenda kuitumia kama reference ikaja kusaidia kwa maendeleo ya soka kwa leo au kwa siku zijazo.
Okay. Tukitoka hapo, kuna swala ambalo lilikuwa limejitokeza kabla ya michezo ya robo finali ya hususan mchezo wa Yanga na Mamelodi. Kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa ni kama ni ubishani hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Yanga kwenye kikosi cha hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Tumeshaiangalia michezo yote miwili ya robo finali. Kwako wewe, unaona wachezaji wa Yanga ni wangapi ambao wanafiti kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi kwa Yanga hii?
Kwanza mimi nafikiri tuna changamoto moja ambayo tulionayo sisi, pengine inaweza ikawa ni tofauti na nchi nyingine nyingi sana. Sisi bwana, huu Simba na Yanga umetuathiri sana. Kwa hiyo wakati mwingine tuna exaggerate mambo, kuna wakati tunapuuza mambo ya msingi ili tu kuweza kufurahisha upande fulani pasipo kujua kama tunadumaza mpira wetu. Kwa hiki ambacho wamekifanya Yanga kwa quality walionayo, ingekuwa iko nchi nyingine. Yaani labda leo tunaashumu Yanga labda ingekuwa iko Kenya au iko Uganda au iko Ghana, tungeizungumza tofauti sana kuliko tunavyozungumza. Huyu Bacca tunamuona leo angekuwa pengine yuko ndo Orlando Pirates, sawa eh? Angezungumzika ni miongoni mwa mabeki bora Afrika, ila kwa sababu yuko Yanga, kwa hiyo huwezi ukampa credit. Kwa hiyo mimi ukiniambia, naona Yanga wana wachezaji karibia 5 mpaka 6 ambao wanaweza kucheza kwenye kikosi cha Mamelodi. Mamelodi ina wachezaji wenye ubora waliokamilika, lakini si wabunifu. Hawana creative player, hawana mtu kama Aziz Mamelodi, mtu ambaye wakati mwingine anaweza akaamua kwenye scenario yake binafsi akaamua. Wewe ni watu ambao wametengenezeka kitimu, wamekamilika kwa maana ya uwezo wa kumiliki mpira, kutoa tachi, kufungua, lakini when it comes to mechi zikiwa zimebalance, hawana option. Leo hii mtu kapita shauri hilo ukishambana, hana kitu kingine. Ni mpaka timu iweze kucheza, apate open space aweze kuitumia. Lakini man to man hawezi kupiga chenga, hawezi kutoka watu, lakini ni mchezaji mmoja ambaye anasifika, ana uwezo mkubwa. Wakati mwingine ukiangalia kile anachokifanya hata Mzize anaweza akafanya. Ila kwa sababu tu mzee ni Mtanzania, angalia Peter nini anachokifanya, uwezo, angalia toka umeangalia mechi mbili, wapi ulimuona amechukua mpira amedribble, amesogeza wachezaji wawili watatu? Na sio jana mechi ya Yanga tu, angalia fuatia mechi za Mamelodi, ni mtu ambaye anawahi kwenye maeneo, amefaidika kwa sababu amepita kwenye misingi ya soka. Kwa hiyo anajua kucheza kwenye zile pattern. Yeye mara nyingi anakimbia, anakwenda kushambulia eneo ambalo liko empty, ana uwezo mzuri wa kuweza kuona goli na kuweza kufunga. Lakini ana vitu vingi ambavyo pengine Mzize anavyo. Lakini hatuwezi kulizungumza kwa sababu tukimzungumzia Mzize tena tunaizungumzia Yanga na kuna upande utakasirika.
Tukimzungumzia Bacca the same. Haya, kwa kile ambacho amekifanya Mudathir haya, kwa nini asiweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi kwa level ambayo alikuwa nayo? Lakini ukizungumzia itaonekana unazungumzia nini? Unaizungumzia Yanga. Uwezo alionao Max katika mechi hizi mbili, hawezi, kwa nini asiweze kucheza? Lakini ukizungumza, kwa hiyo kuna wachezaji wengi tu wa Yanga ambao wana hiyo quality ya kuweza kwenda. Lomalisa anaweza kucheza vizuri kabisa kwenye kikosi kile akaanza, na kwa sababu ni kwenye mfumo, lakini kwa sababu tunaweka zaidi sana haya mambo ya Simba na Yanga, wakati mwingine tunajisaulisha. Ndio maana ukiangalia hata story ambazo zilikuwepo before the game, watu waliamini pengine Yanga atapigwa nje ndani, kwa maana kwamba magoli matano, magoli mangapi. Kwa hiyo watu hawakutaka kabisa kuzungumzia ubora Yanga alionao, yaani walikuwa hawana muda. Lakini kwa nafikiri tunaendesha wakati mwingine na huu ushabiki binafsi, nafikiri wachezaji watano au sita wanaweza, na ndio maana ukiangalia katika mechi hizi mbili bado Mamelodi pamoja na ubora wake ambao anazungumziwa hakuweza kupata matokeo. Mechi ya kwanza tulisema Yanga alikaa nyuma, Mamelodi walikuja kwa style kuja kuzuia, kwa hiyo alikuwa hataki kushinda. Mechi ya pili yenyewe ukiangalia mechi zote mbili ukija kufanya sum up, Yanga ndio ametengeneza nafasi nyingi za wazi kuliko Mamelodi. Mamelodi hawakupata clear chance nyumbani na away. Na mechi ya kwanza wakasema pengine Themba Zwane hakuwepo, ikawa ni alikuwepo. Mechi ya pili alifanya nini mpaka itolewa? Kwa hiyo Yanga ni bora kwa sasa, na wako bora kwa sababu wana timu imara, wana mifumo imara, wana wachezaji ambao wamekamilika na hasa kwenye utimamu wa miili. Na mpira wa kisasa hauhitaji sana uwe tu na talents, ni mpira ambao wa kufuata maelekezo. Timu ikiwa haina mpira yote iende katafute mpira, ikiwa na mpira yote ikashambulie. Ni kutengeneza uwiano baina ya kushambulia na kushambuliwa pia.